Mwenyekiti, kwanza kabisa nianze kwa kushangaa ni kwa nini Radio Tanzania inarusha matangazo wakati wa maswali na majibu tu, na ikikumbukwa mwaka jana wakati wa bajeti niliuliza hii kitu na waziri Mheshimiwa Nkamia, naibu waziri, akasema atalirekebisha. Itambue kwamba zaidi ya 80% ya Watanzania hawana television, hawana umeme, na zaidi wale wenye television majumbani kwao wanakuwa wapo makazini. Sasa kama kweli tuna nia ya dhati ya kueleza Watanzania kinachojiri bungeni, ni kwa nini Radio Tanzania inakatisha matangazo baada ya maswali na majibu, ila television ya TBC inaendelea, wakati ukijua ni 5% tu au 10 ya Watanzania ndio wanaoweza kushuhudia kinachoendelea bungeni? Na zaidi, jana wamerusha wakati wa maswali na majibu, hotuba yote waziri mkuu imerushwa. Alivyoanza mwenyekiti wa katiba na sheria, matangazo yakakatwa. Akafuata Mheshimiwa Mbowe yamekatwa, wachangiaji wengine wote yamekatwa. Na ndio maana humu ndani wawakilishi wa wananchi kwa maana ya wabunge wanaongea wanachokipenda, wakijua zaidi ya asilimia ya Watanzania 90% hawafuatilii. Kwa hiyo nataka kujua ile ahadi ya Mheshimiwa Nkamia kwamba Radio Tanzania itaenda kutangaza matangazo yote ya bunge imeishia wapi? Ni bora TBC itangaze, Radio Tanzania itangaze, make Watanzania maskini wanachunga ng'ombe, wanasikiliza redio kwa simu zao, wanachunga ng'ombe, wanaenda mashambani, makazini, wanasikiliza kwa kompyuta, wakiwa kwenye mafoleni, kwa sababu barabara zenu ni mbovu, tunakaa kwenye mafoleni zaidi ya masaa 8, Watanzania wanaendelea kufuatilia bunge. Ni kwa nini Radio Tanzania isitangaze? Mheshimiwa Mwenyekiti, kingine kuunganisha hapo kwenye barabara. Wakati waziri mkuu anaongea amesema kabisa serikali ya Chama cha Mapinduzi miaka 10 imejitahidi sana kwenye barabara ya lami na changarawe, lakini kiuhalisia sisi tunaotoka huko wilayani na hata juu tulivyokuwa Dar es Salaam, miundombinu ya barabara si kwenye lami na changarawe yote imeparalyze. Barabara zimekatika, hamna mawasiliano kabisa. Juzi natoka bunge, nimetoka saa 8 kuja kufika hapo napokaa au Aga Khan zaidi ya masaa 8. Uchumi una paralyze. Alafu leo mnakaa mnajisifu kabisa, mnajipigia makofi kwamba mmeboresha miundombinu. Barabara inajengwa, baada ya miaka 2 imeharibika. Barabara ya Kachube ukiiona leo sio barabara utafikiria ikuwekewa lami. Hamna thamani ya pesa. Fedha za Watanzania zinapotea. Ajali nyingi zinatokea, ingawaje mnasingizia ni madereva, chanzo ni barabara mbovu. Ilitokea Mbeya, ikatokea kwenye daraja la Pida Musoma kule, ndugu zetu zaidi ya 70 wakafariki. Lakini kwa sababu Tanzania ajali zikitokea serikali inaendelea kupeta, Watanzania wanaendelea kupotea kama vile sio binadamu. Ndio maana mnakaa mnaandika hotuba, mnakuja mnawadanganya Watanzania. Na zaidi Watanzania wa leo sio wa jana, sio 2010, sio 2005. Na mwaka huu wataenda kudhihiri kwamba ndugu zao waliowazika kwa madhira yote ya ajali za barabarani, afya na madhira mengine, majanga yote yanayosababishwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, sanduku la kura inaenda kuonyesha mwaka huu. Msifikiri kwamba wanazika leo ndugu zao alafu bado waende kuwapigia kura wakati wakijua mmesababisha nyie kupoteza ndugu zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye huduma ya afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameeleza kabisa kwa kina, wamejitahidi, zahanati nyingi kwenye kila vijiji, vituo vya afya vingi. Nikawa najiuliza labda huko kwingine Tanzania kwingine tofauti na Mara. Mimi ninavyojua vijiji vingi havina hata hizo zahanati. Na mfano niseme kata ya Susuni na vijiji zaidi ya 5, kuna zahanati moja tu ya Kiongera tangia nikiwa na miaka 5 mpaka leo, na inahutubia na kata zingine zote. Nikiwa Tarime juzi nimehudhuria misiba zaidi ya 10 ya wamama wajawazito wanafariki wakati wakijifungua, kwa sababu zahanati zile haziwezi kutoa hata huduma yenyewe, hamna vifaa tiba, hamna waganga, wanajitahidi kuwakimbiza hospitalini, barabara za CCM mbovu, alafu hawana ambulance. Mlileta vibajaji ambavyo sijui mlipiga hela tu havijafanya kazi, mnazidi kuua Watanzania, alafu mnakaa huku mnasema oh, serikali inafanya mambo mazuri itaendelea. Nani amewadanganya?
Hivi mnafikiri hao wanawake hao wakina mama 10 tumewazika Tarime, ndugu zao wataenda kuwachagueni nyie kwa uzembe wenu? Amkeni,